Wakati huo huo, watu wawili wamezikwa hai huku wengine wawili wakijeruhiwa baada ya timbo moja katika eneo la Gikindu huko Chaka, kaunti ya Nyeri kuporomoka walipokuwa wakichimba mawe.
Mkasa huo ulitokea saa 4 asubuhi huku manusura wakidai maporomoko yalitokea ghafla na ikawa ni hali ya mguu niponye, ila wawili waliozikwa hai hawakubahatika. Mwili wa mmoja wao ulipatikana huku juhudi za kutafuta mwili mwingine zikiendelea. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama na viongozi, ajali ilichangiwa na mvua kubwa iliyoisha hivi majuzi, kwani mchanga ulikuwa umeloa maji.
Serikali ya kaunti ya Nyeri imesema itagharamia mazishi na kusaidia familia za waathiriwa.
Nilisikia tu mgurumo ikifanyika hapa, mi nikapotea tu. Tulikuwa tunafanya kazi tukiwa watu watatu, au majamaa wawili na mi ndio ni tu niliweza kupotea.
Inafika mahali tunaona mpaka sasa sehemu ambayo imebaki huenda ikawa ni hatari kwetu. Ninawaomba wale ambao ni wenye kware na wale tunaofanya kazi pamoja, tafadhalini, tukiona hayo mambo hayo ya.